Mwa Bwana kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume shambani mwako kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume vijijini, nitume na mijini, nitume duniani, nitume nami nitakwenda, nitume vijijini, nitume na mijini, nitume duniani, nitume nami nitakwenda, nitume Bwana, nitume Yesu, nitume Bwana, oh, nitume Bwana, nitume wewe, niko tayari, oh, nitume Bwana, nitume Yesu, nitume wewe, oh, nitume Bwana, niko tayari kutumika, nitume wewe, nami nitakwenda. Bwana atafuta nani amtume huko duniani aende kutumika? Na mimi leo Bwana niko tayari kwenda kutumika. Bwana tuagiza, Bwana tuagiza, twendeni kutumika.
Injili ihubiriwe, agizo lake Yesu, kote humu ulimwenguni, na wale wenye dhambi wapate kuokoka na kutubu dhambi.
Tazama kwa TV, anayeongea nanyi ni Bishop Robert na hii ni Julius International Airport Tanzania. Hawa tumefika salama kabisa, tumetoka lini ilikuwa? Jumanne kule, leo Jumatano. Tumefika salama, tumetembea masaa 18 kwa ndege mpaka tumeingia hapa. Tunamshukuru Bwana. Tunawashukuru mliokuwa mnaomba sana, timu ya Robert hapa, Karagwe kule, Dubai, Saudi Arabia, Kenya, Saika, kote kila mahali Tanzania mzima walikuwa wakiomba. Pastor wetu askofu wa Mbeya yuko hapa na amekuja na timu yake naye akawii, Pastor Gongo la Mboto yuko hapa na kadhalika. Na mchungaji wa Vikindu yuko hapa, yuko pale. Hongereni sana kwa kuja kumpokea askofu mkuu. Kwa kweli tunambariki Bwana. Lakini washukuru kanisa la Dayton kule, kanisa la Kentucky la Apostle majina na yasahau kidogo, lakini nimshukuru mchungaji wa Buffalo pia, wa Buffalo Bwana Onesforo, na watumishi wengine ndio kutana nao huko mahali mbalimbali. Wote wameomba, wote furaha yao ilikuwa ni kubwa. Nikiwa kule niko nyumbani, nikiwa hapa niko nyumbani, nikiwa Karagwe niko nyumbani. Lakini iko siku nitakuwa Mbeya miezi kadhaa. Amina. Iko siku nitakuwa mahali huko miezi kadhaa ni nyumbani. Tunambariki Bwana kwa kazi ambayo imefanyika. Hatukwenda kuuza maji wala mafuta. Tumhubiri Yesu aliyesulubiwa. Tumeenda kutafuta roho moja na kuwafundisha watu kwamba ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Tumetimiza wajibu wetu wa kuhubiri Injili vijijini, mjini na duniani. Amina. Amen. Si jambo dogo hilo. Kila mwaka sisi tunatembea dunia mzima hii. Tumeacha vitanda, tumeacha shughuli zetu, tumeacha kila kitu. Tuko angani, tuko ardhini, tuko majini. Vijijini huko wapi kule? Mumbile huko tunatembea, tunataka kwenda huko huko, Ukerewe huko.
Hakuna kulala, hakuna kupumzika mpaka roho moja iokolewe. Hatuna kazi nyingine, ni hiyo. Ngoja nikwambie, Yesu alipokuta watu sokoni katika Mathayo 20, akakuta wamekaa hawana la kufanya. Akauliza, hakuna mtu aliyewaajiri? Wakasema hakuna mtu ajiri. Akasema nendeni katika shamba langu la Ina maana si kwamba walikuwa sokoni wamekaa, walikuwa na kazi ya kuuza nyanya na vitunguu na biashara.
Mizabibu.
Hakuna mtu anaenda sokoni kukaa, kila mtu anaenda kuchuuza vitu, kuuza vitu. Lakini katika lugha ya mbinguni inaonekana kama umtumikii Mungu huna kazi. Amina. Hizi kazi za kutafuta uchumi kwa Yesu hazitambulikani. Kazi inayotambulikana ni kuleta roho moja kwa Yesu. Kwa hiyo kama unafanya ofisini, ofisi ya rais, unafanya ofisi ya mbunge, unauza biashara zako, kwa Yesu inaonekana huna kazi. Amina. Kwa sababu hakuna thawabu atakayokupa kwa kuchumia tumbo lako. Ila kazi ni kuokoa roho moja iende wapi? Kwa kila anayeokoka asitulie, asilale, awaze kutoka, awaze kuzunguka, awaze kuzungumza. Yesu anasema katika Mathayo, Bwana heri mtumwa yule ambaye bwana wake akija atamkuta anagawa posho. Yesu akija atakuta unafanya nini wewe unanitazama kwa Facebook, kwa YouTube. Ni muhimu kujiuliza. Nuhu alipiga kelele, lakini mwisho wake safina ikafungwa. Na sisi tangu tukiwa vijana mpaka tunakuwa wazee ni kupiga kelele, ni kuzungumza. Wanakubali au wakubali, lakini tupige kelele, tutimize wajibu wetu. Sina hatia na mtu yeyote ananitazama na kunisikia. Nimezunguka na kueleza iliyo kweli. Wewe ulioko Amerika unajua, Australia unajua, Amerika amini huko UK, Europa huko mnanijua, na wengi mnaotazama kwa YouTube na kuhubiri injili hasa ya kupeleka mbinguni. Ikiwa Mungu atakupa ufunuo utakaa hapo. Ikiwa utapata ufunuo endelea kutokana hivyo unavyotokana, lakini ukweli umeujua. Amina. Kwa misingi hiyo tumerudi hapa Afrika, Tanzania hususan East Africa. Tunaanza na mkutano Jumamosi na Jumapili tarehe 21. Mkutano utaanza saa 9 jioni afu Jumapili asubuhi. Mahali ni Kunduchi. Saa ni saa 9 Jumamosi, Jumapili kama unavyoona matangazo kwa Facebook ama kwa YouTube. Baada ya hapo sasa harakati tena tutajipanga kuelekea Gongo la Mboto, kuelekea Vikindu, kuelekea Kibiti, kuelekea Chalinze, Kibaha na Morogoro. Morogoro na wewe ukae unajua sasa tunakuja, hata tukipata watu watano tutafika. Sisi yani hatukai kabisa, tutafuti umati wa watu, tunatafuta mtu. Haleluya. Tutakwenda kwa nguvu zetu, kwa jasho letu, kwa gharama zetu, tumhubiri Yesu. Mko tayari? Amen. Mnaitika kinyonge hivyo, mko tayari? Tukutane Jumamosi. Tukutane katikati ya wiki hapa, tuna ibada moja Alhamisi usikose, lakini baada ya pale ni mkutano moja kwa moja. Karibu sana na wewe uchukue baraka za mwanzoni kabisa. Mlete mgonjwa wako wenye shida, wenye mateso, wenye HIV, wenye mateso yasiyojulikana, kansa. Endelea kutazama Robert TV, utakutana na mengi, shuhuda za namna ya kutosha. Huenda na wewe ikawa zamu yako Jumamosi na Jumapili. Amina. Kama ulivyoona huko Amerika, watu wanapona, wenye kansa, wenye mateso, kokote alikokwenda Yesu alitenda mema. Kwa sasa nisiongee mengi, tukutane Jumamosi. Labda nimalizie la mwisho. Baada ya hapo kongamano linaanza tarehe ngapi? 11 mpaka 15 Disemba. Karagwe, jiandae pia tukutane huko. Usikose, kila mtu afanye maandalizi wakati ndio huu, ni mwezi wa 8 au wa 9. Maandalizi yameanza ya kongamano. Tunao wageni kutoka kila mahali ambao wanaona Robert TV, Robert Azam TV, wachungaji kwa wasio wachungaji, tutakutana nao pale. Baada ya kufanya matangazo haya, nimejitokeza kwa YouTube kukuletea habari za kazi. Amina. Ukiniona YouTube nimetokeza ama Facebook, sio kupigia nimetokelezea na mzungu. Hapana. Nitakupa mimi kazi, utaona kazi, nitakuhubiri, nitakufundisha, utaona picha za kazi, lakini sio za mtu binafsi kwamba nimepiga na mzungu. Huko napiga na wazungu wengi, naenda sehemu, naenda sehemu nyingi za matembezi kama Niagara Falls, kama wale wanaojua Coast huko Golden Coast huko Australia, sehemu za Kabambe. Lakini huwezi kuona hivi vitu ninavyoweka hapa. Hapa kwenye Facebook nakuja hadharani kueleza kazi iliyofanyika. Kwa maneno haya, Bwana akubariki na wewe akuinue. Bye bye.
Sasa watumishi wa Mungu wamenipokea hapa. Wameona wana jambo lao, wanataka wanipokee kishujaa. Mtu akitoka kwenye vita mnampokea Wale wanaojua Biblia wanamuona Sauli na Daudi.
Kishujaa.
Daudi aliposhinda vita walimpokeaje? Kwa matawi na matende, wakasema Sauli ameua 1000, Daudi ameua 10,000. Kwa hiyo mtu sikwenda kule kufanya kazi, ni kwenda vitani, kule ni vita. Kwa hiyo wameona wanangu wasinipokee kwa maua wala kwa nini? Kwa sababu kuna wakati hata wakati mwingine maua mtu anaweza akaja akakuvisha uchawi huko siku zijazo. Akakupa maua kumbe akakupa mtu wako kuua. Sasa maua tabii tuache, tuwe tunakuja na bahasha. Hebu zungumza mwanangu, unasemaje?
Haya, asante sana wapenzi wa Robert TV Tanzania na YouTube. Sisi ni kanisa la Nduchi, Kanani Bible Church. Miaka mingi tumekuja na maua, lakini kutokana na kazi ya baba yetu alionayo, tumeona kila senti tunayoipata ina thamani sana. Kwa tukaona kuliko tununue maua ambayo tukichukua tukampa ataenda kuyadampo tu mahali. Naamini kwamba ile ni hela tayari tumewekeza pale. Kwa hiyo tukaona bora hiki tukipata tukiwekeze kwenye TV au kwa Robert YouTube, inaweza ikafanya kazi ya kupeleka injili watu wakasikia. Kwa hiyo kama kanisa tumetoa kiasi hiki, sio kama naruhusiwa kukitaja.
Kitaje?
340,500.
Wow, wow.
Kwa hiyo tumkabidhi baba ili kazi ya TV isisimame, iendelee, watu wazidi kupokea baraka kutoka kwa Bwana.
Iendelee. Asante sana kwa niaba ya kanisa. Ubarikiwe sana. Haya, hii sasa tunawekeza kwenye Azam TV ili watu waendelee kusikia Injili. Kwa hiyo kuanzia sasa leo hatutapokea maua. Ila tunapokwenda ukitaka kunipokea usije na maua, uje na fungu. Hii niende nifanye kazi ya Injili. Maua ukiyaleta nitayadampu kweli mahali, ni na ile ni hela. Sasa nyinyi mmejitahidi, mmekuwa kwanza kutoa mfano. Kwa hiyo kila nilipokea bahasha kama hii. Bye bye bye.